Hebu fungua for example venye ulisema.
Sally toa YouTube.
Yeah, rahisi tu.
Eh?
Na usifungue hivyo Sally atoke hapa maana mimi sitasimama hapa.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, mkiangalia hapa hivi kama kawaida niko na Ramsey, kando yangu naona niko na Obina. So Obina amenitafuta about the issue ambayo imeweza kufanyika. Aunty aliniambia kwamba Sally ametoweka, hayuko. Na mimi nikabaki nikijiuliza swali, inawezekana vipi Sally akatoweka na hakuwa na nguvu? So guys, stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka. Remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. Like hii video, give out your comment na tujue uko vipi. So Obina, mambo vipi?
Yes bro. Mi mzima. Namshukuru kwanza Maulana. Hicho ndio nitaongea cha kwanza. Mungu kinara ameniwezesha, maanake nimekuwa nimenyamaza sana. I've been silent for so long bro. But I thank God I'm back. Yeah. Namshukuru Mungu. Kile ambacho nitaeleza mafans kwanza, mimi wengine wao mafans wa LevyneTV, mimi mawami sana. Yeah. Na najua wengine wao kwa shaulizia, Obina yuko wapi? Kwani huku nyamaza kwa Obina ni ame give up ama nini? Mi siwezi bro. Yeah. Japokuwa challenges mingi napitia, najua na ile mafans hawezi amini ama hawezi elewa kile ambacho mimi napitia.
Elewa.
Maanake mkono ni mmoja na matumizi ni mingi.
That's true. Yeah. Yeah.
Elewa.
Yeah.
Sometimes it overwhelms me, but I thank God is always there. Give me some strategies on how to handle them.
Yeah.
And namshukuru Mungu tu hivyo. Yeah.
Najua kuna watu wengine pia wanazidi kusema like, hey, Obina kweli anaamua na anafanyia mtu vile anasema Mungu yupo na Mungu yupo, saa utaambia vipi hao?
Mimi nitawaeleza kwanza kabisa, nitarudia tena. Mimi sina roho ya unyama. Kabisa bro, sina roho ya unyama, na hata wale ambao wamekaa na mimi sasa kwa huu muda mfupi na wamenielewa basi watajua. Mimi sina roho ya unyama. Kuna situations zingine Levyne zitakufanya, zitakuforce kule ndani, ujiingize kwa vitu zingine zenye unapaswa huyo mtu apitie kwa hiyo njia ndio basi ashike adabu. Uelewa? Si ati mimi nikimfanyia hivi Sally mimi naweza kuwa hivyo. Hamna, mimi na roho ya utu sana. Hivyo ndio nitaambia mafans, alafu wale wananiogopa basi msiniogope. Mkuwe huru, ukitaka kuniongelesha basi wewe niongeleshe. Mimi sina shida mimi. Yeah.
Ramsey, unajua kitu mimi nakupata unashika unasalimia mafans huko. Naona tunasonga.
Hey guys, mko poa? Kama mko poa hiyo ni fiti. Siku ya leo tumefika hapa tukasema like tuongee at least na Obina tujue mbili tatu, cause kitu yenye inashangaza hapa ni how come Obina alifanya mambo zake, Sally ndo ule pale alimeeshwa pembe anakula majani nini nini, ndio hizo anakunya mafi ya mbuzi, lakini tena story inatokea eti amefanya nini? Amepotea. Sasa hii kupotea ndio inatuweka tena katikati, tunashindwa ako wapi.
Potea na maneno mingi bro.
Sasa hii kupotea leo hii ukiona niko hapa, nikujie ile 411. Nikujie 411 nijue hiyo kupotea kunaendaje. Ama yeye mwenyewe ndiye aliamua kumpoteza. Unajua tunaweza kuwa tunaongea hivyo, kumbe Obina ndiye alisema huyu demu ambaye ametuboa sana pia anatusumbua sana, anataka kusikia ampoteze. So leo ndio tunataka tujue tu ukweli. Ndio maana tumetafuta Obina tukasema tujaribu kuongea na yeye. Yeah.
Sasa mimi nitaeleza ukweli bro. Maana nilikuwa nimejificha kiasi ku sababu ilikuwa shida ambazo napitia na challenges mingi.
Yeah.
Yeah. Niliona vitu zingine nisionyeshe social media ama nisieke kwa internet. Maana kitu zinanichimba saa zingine. Wale mtu anajaribu kunisoma kile ambacho mimi nataka kufanya. Ya kwanza kabisa nilisikia Sally alipotea. Yana uhakika alipotea.
Unajua ile.
Najua alipotea japokuwa mwezi jua, maanake mimi ndio maybe nilikuwa kiini cha yeye kupotea ili vitu zingine zikuwe aired. Unaelewa? Kwanza kabisa nitawaambia Sally alipotea na mimi naweza fahamu mahali alipo, japokuwa sasa hivi ana Ana uzito kiasi. Ya, nilimpoteza lakini alikuja ana uzito kiasi, sasa itabidi pia mimi niongeze gia. Manake
Ngoja, ukisema uzito kwani ameoverload?
siwezi kataa. Manake mnakumbuka kuna siku Sally alisema anatuma mganga wake Nigeria. Siwezi sema maanake ashamtuma, lakini kwa sasa hivi Sally anaweza ongea.
Sasa anaweza ongea.
Hiyo ni breaking news nimewapatia.
Hey, Ramsey,
Najua anaweza ongea.
Sasa
sasa ni kubaya.
Sasa anaweza ongea.
Eh?
Anaweza ongea na si ati mimi nimefurahia kwa kile kitu. Maanake mimi ni ule mtu utabasamu kwa shida, kwa raha, mimi utabasamu tu. Elewa? Kwanza kabisa sasa kile ambacho naambia ni mimi na declare war kwa kila mtu. Na declare vita zingine kali sana kwa kila mtu, Conny awe aunty yake basi awe na nani. Sally. Maanake mimi nishagundua Conny na Sally maybe wanafanya wako kimoja. Alafu aunty yake kama ule mtu anakutukoroga akili, lakini mimi najua kile kitu ambacho kinaendelea.
Unaona ni kama aunty ako pamoja na wao.
Mi kwanza kabisa nitaongelea kwa aunty. Yeah, mara ya kwanza alionekana mtu kuwa mtu innocent sana. Kuna kuwa mtu yani anajifanya ajui yale ambayo yanatokea, ajifanya ajui kile ambacho kinaendelea. Lakini kile ambacho mimi nimeangalia sana na umakinifu wangu ya basi, nikajua huyu aunty pia maybe uko na. So sasa hivi mi sioni kama nitamwamini mtu.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Yeah.
Mimi najua nikiokota hapa 411 nataka kupata ukweli. Najua sitaki niongee kitu yenye itanishinda kumaliza. Mimi nataka kujua uweke hii kitu sawa sawa. Aunty pia ni kimoja na Sally ama wewe ume hebu iweke niielewe, bado mimi sijaelewa. Juu hata mimi najua kuna mtu hajaelewa hapo hivyo.
Okay, nitaimaliza hivi. Mwanzo kabisa aunty yako pamoja na Sally. Hadi jana nyinyi mlikuwa mnaona kile ambacho kinatendeka. Lakini sasa hivi mimi najua huyu aunty ashaongwa.
Nishaongwa.
Ashaongwa kabisa.
Oh, sasa mwanzo hakukuwa na Sally.
Hakuwa naye bali kila sasa hivi yuko naye. Na mimi najua watu wengi wanajiuliza sana mbona nilikuwa nikanyamaza. Basi nilikuwa nafanya uchunguzi kadhalika. I was so inquisitive about some things, bro. I was trying at least to fix some things on my level best, you see? Yeah, manake tunang'ang'ana, tunatoa jasho basi na mtu anakuja tu kudandia mali ya mtu kiurahisi alafu anaanza kunyanyasa. Hayo mimi sitakubali. Sitakubali kabisa. Yeah, kile kingine ambacho nitasema, Sally sasa hivi, hiyo ni breaking news, ndio hata anaongea. Lakini sasa itabidi sasa pia mimi niongeze gia.
Na ngoja, pembe nazo, majani.
Pembe ziko, majani anakula. Basi majani anakula, mkia upo. Kile ambacho sasa nataka nimweke miguu akamilike kuwa mbuzi.
Mbuzi. Na mkia iko.
Alafu kile ambacho nataka kumfanya siwezi mention ya basi.
Yaani umeamua umeweka mkia ukaweka pembe, ukampea mafi, alafu unataka kumpea tena miguu. Na what about manyoya?
Kama nilivyosema bro, kile ambacho nita mention maybe nitampea miguu.
Na saizi ako wapi?
Lakini kile ambacho mimi mwenyewe na nimemplania, hiyo siwezi onyesha mbele ya kamera na siwezi ambia mtu yote, maana ni siri yangu.
Sally mwenyewe saizi ako wapi? Na mbona huyu Conny pia asipewe punishment, maana yeye amejifanya.
Huyo sasa ndio kile ambacho mimi nataka kufanya kwa Conny na Sally. Kile ambacho nitawaambia, nitawapatia masaa 48. Utasikia, okay basi mtasumbuliwa kwa simu zenu, mtasumbuliwa kwa rununu zenu sana. Ndio nitawaeleza. Ya Conny na Sally nimewapangia kile kitu kingine kibaya sana. Siwezi wadanganya, nawapangia kile kitu kingine kibaya sana, na hadi waende wachunguza basi watumie mganga waweze jua kile ambacho mimi nimepanga. Maana nishachanganya kila kitu. Kwa staili ya basi masaa 44 tu, 48 tu. Utapata majibu.
Mimi lakini ningependa kuuliza tu swali.
Yeah.
Guys, msinichukue ubaya, unajua mimi nakuanga saa zingine pia mchokozi kidesign. Obina, sasa hii uganga iko kwenyu kwa familia ama pia uko tuna mganga wako binafsi?
Kwetu si hatuna uganga. Kwanza kabisa kwetu si hatuna uganga. Hayo namshukuru Maulana, babangu na mamangu wazioni. Wale shukuru Maulana pia familia yangu sio wale watu wa online sana. Yaani wale watu kwa busy kila wakati.
Na sasa ikitokea siku moja Wakuje waone, unajua hakuna jambo lenye linajificha.
Sidhani bro. Maybe wale marafiki wangu wa Nigeria kama wale wengine walikuwa wanapigia Levyne, waambia basi Levyne huyo bro mimi namjua. Maybe waende wakaambia wazazi wangu, lakini sidhani kama, maanake wazazi wangu sio rahisi kupatikana. Sio rahisi.
Wazazi wako pia Nigeria.
Wazazi wangu sasa hivi wako Nigeria. Hivyo ndio nitasema, na sio rahisi ku access kiurahisi vile unafikiria. Sio rahisi wakaribie. Yaani mimi nitasema hivyo. Ramsey ameniuliza swali lingine mzuri sana. Itabidi nimjibu kinaga ubaga. Wale Ramsey, kwa familia yetu hamna uchawi kabisa.
Sasa changu kuulize.
Yeah.
We hizi punishment za unaongeza Sally, najua una travel kila uchao kila uchao, si ndio?
Yeah.
Unataka kusema ufiki nyumbani?
Nigeria mimi sifiki huko. Maanake sina passport visa, waelewa. Lakini naweza fika East Africa. Naweza jua vile naweza travel hadi East Africa. Yeah, kwa hizi siku chache sijakuwa tujawasiliana na nyinyi na mkimpiga mko mnanipata. Najua. Nilikuwa nimeondoka kiasi kwenda mahali fulani at least kufikiria mimi kivyangu. Maanake sitaki hata sijaangalia comment za watu. Si ati huwa siangalii, mimi huangalia sana comment na hufuata maagizo ya comment. Lakini kile ambacho mimi nime prepare kukifanya ni kitu kingine ambayo kitafanya sasa mafans wajue kumbe utu na justice inafaa itendeke.
Okay, swali lingine hivi.
Yeah.
Sasa sawa Sally maybe hizo punishment mimi napiga support sana akipata. Lakini sasa ikitokea siku moja sasa usemekane Sally tena yuko hapa duniani, maybe mateso sasa imezidi, ameaga dunia maybe kitu kama hicho.
Kile ya kwanza nitakueleza, ile mateso nampa Sally haizi kafariki huyo. Haizi fariki.
Ni kumtesa tu.
Kumtesa tu haizi fariki. Hiyo ndio mimi nakuwa sure haizi fariki. Mara ya kwanza mwanzo mlikuwa mnasema Orichi na Sally watakufa. Haizi kufa. Mbona ufariki?
Na unajua siku bana nilikuwa najifanya nimeokoka at least nijaribu kuwaonea huruma, kumbe naonea bana watu no, bana naonea manyoksi huruma bana.
Unaonea manyoks. Lakini we are happy kwamba Richie alichange.
Richard change.
So hatukuonea watu huruma kubwa. Hata kama ulionea huruma, it happened we saved one person.
Yeah.
So mi Obina ningependa pia nikuulize.
Yeah.
Like unasema kwamba auntie ako kwa hii mix.
Yeah, nilivyosema mwanzoni hapo hakuwepo.
Unajua umejua lini about that?
Kile ambacho mimi nimejua, nilijua hata before useme, ulienda through kwa simu ya aunty. Yeah, nilijua before pale, nilijua before niwatch zile episode zako. Maanake ni episode zako peke yake mi watch ya YouTube. Lakini unajua mimi sio mtu wa vitu za internet sana sana. Yeah.
Na by the way, unaweza kusupport hapo juu hata hizi stories zote zikiendelea, penye zilianzia huku unajua.
Yeah, sikuwa najua, maanake ningefahamu basi ningejiweka kwa huyo msichana. Waelewa. So mimi si ule mtu wa kukaa online sana.
Lakini si tuogope kwa mademu wa Kenya. Wazuri. Wazuri ile tu Sally tu.
Yeah, najua maanake kuna wengine wanasumbua pale kwa comment. Naelewa.
Wanasema unakuja Obina my love.
Kama emoji hapo mnaweka
Wengine wanakuja wanasema Obina mimi tunaweza pendana lakini kwanza wachane na kauchawi.
na ndio maana nawaambianga msisahau, mkitaka Obina ingie box, msisahau kale ka emoji. Kale ka emoji.
So Obina, you are trying to say kwamba auntie yuko kwa mix. So auntie pia utammesha pembe? Ama
Aunty mimi nampatia muda.
Lakini mimi ningeomba hapa sitetei mtu.
Maanake nishamtumia warning.
Ni hapa sitetei mtu kwanza. Lakini nimeomba tu huyo aunty pia tumuendee tupo. Labda hata kama alihongwa, juu niliona sometimes pia anajaribu kuongea ukweli, those yuko sure kama vitu zote anaongeanga ukweli.
Yeah.
Hata kama alihongwa,
ama anaweza kuwa, unajua hata anaweza rogwa by the way.
Ndio maanake mimi siwezi mchukulia hatua sana kwa sasa hivi aunty. Nampa muda kile ambacho wewe jua Ramsey, pesa zinaweza fanya hata brother yako saa zingine.
Ukweli.
Maanake pesa ibilisi na zinakamilisha mahitaji yako kila mahali. Uelewa? So mimi nitampatia muda tu yeye mwenyewe ajifikiria basi, na nishamtumia oni. Nishamwambia maanake pia ananielewa. Ni mtu ashainiona hivi. Ananielewa. So kile mimi nimpatia warning ya basi. Akiona arudi nyuma basi, akiona basi aenda ajichunguze shida nini, mimi nimeanza kuendanisha na watu. Hata peli ya basi ni yeye mwenyewe, lakini mimi Conny na Sally lazima ni deal nao. Na kile ambacho nienda kudeal na Conny na Sally kitakuwa kibaya. Vichache tu nime mention basi kwa kamera, lakini hizo zingine siwezi ambia mtu. Maana ipo rohoni mwangu, waelewa. Yeah.
Ni hivyo, lakini mi sina ubaya. Sina ubaya. Pindi vile Ramsey alivyosema, oh, kwetu hamna uchawi. Kwetu kwanza babangu wazazi wangu wakajua hii vitu sijui hadi. Zaka akajua vitu vile vitu zangu za trend sijui. Ndio maana sikusema na wala sikutaja idadi ya pesa ambayo nilinunua apartment yangu. Sikutaja, sijawahi taja mahali kwa kamera. Ndio naelewa. Maana babangu akishajua hivi. Na namshukuru sana Mungu. Babangu sio yule mtu wa online, yani kwa familia yetu sio watoto kufuatilia online sana. Na kile ambacho najua, ndarudia wale mabeshte wangu walikupigia wale wa Nigeria, Levyne, ni ile waweza access babangu rahisi. Hiyo tu ndio inanifunika na inanizingira. Yeah.
So mi Obina nishapata everything from you. Nilikuwa nataka kujua hivyo, nilikuwa nataka kujua Sally ime happen vipi, juu mafans pia wamebaki kujiuliza maswali, what's happening, what's happening, but guys, sasa hii umepata ukweli ni upi na
Yeah. Kwanza kabisa sikuwa naacha mafans wangu nyuma, maanake nilikuwa nawajulisha.
yeah.
Walikuwa wanajua, oh, Obina is silent, nini nini.
By the way, kuna wenye walikuwa wanauliza like unajiita vipi kwa social media. Mwanzo nilikuambianga uko na tuambia anything iki happen tuambie, it's better. Mimi guys, kama mmeona nimekuwa mgonjwa sometimes back, sikuwa naweza kuwafikia. Mimi nikawaambia kwamba kitu watafanya mzuri au Udaku Master akiwa hapa akitoa udaku, pia wa try their best, wanatuambia like what's happening. Kama uko na feel kitu unaweza ambia fans unamwambia. Kwa hiyo kwa kuuliza like channel yako inajiitaje?
Okay, kwanza kabisa channel yangu inajiita Obina Good Luck TV.
Waspelia good luck.
Darudia, Obina Good Luck TV.
Spell kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ya mwanzo ni O B I N A, ya Obina, then space, then Good Luck is G O O D, then L U C K, then space, then T V.
Hiyo ni Obina. V.
Hivyo tu.
Obina Good Luck TV.
Good Luck TV.
Yeah, so Obina, mimi nasema nashukuru kwa kuja hapa na kuongea na tumeongea everything, tumesikizana.
Yeah. Yeah.
So mi what I'm waiting ni kwamba nazidi kufanya upelelezi. Pia mimi venye nazidi kuchimbua, pia mimi nachimbua. Najua kwamba kila kitu kitakuwa poa, si ndio?
Yeah. Itakuwa poa tu kabisa bro.
Yeah, so
Alafu kuna haters wamemuona amecomment kuwa tunajidaia oga. Si tunajidaia oga, at least tunaweza sema huyu at least yeye ndiye ameweza, yeye ndio kiboko ya Sally. Amemtibu by the way, hiyo ndio kumtibu. Sally hiyo ndio dawa yake.
Oh. Kwanza kabisa ndaelezea mafansi.
Yeah.
Ndawaambia kitu moja, wale ambao wanaongea nyinyi mnajidai kwa mgongo wangu ya basi. Ndaeleza kinagaubaga. Maana hata uchukue wale nambari moja weke pamoja, kuna ule ambaye atakuwa namba mwisho na kwa group different walikuwa namba moja. Uelewa? Ramsey, wewe huwezi nishinda ujinga na unishinda uakili. Uwerevu yani. Huwezi nishinda ujinga na unishinda uwerevu kwa vyote. Maana mimi nitajichagulia mimi kwa mjinga au kwa mwerevu.
Uchagulia kwa yeah.
But mimi navaa tu mjinga.
Mimi sijasema kitu
Ramsey.
Hey, Ramsey, we.
kama hicho, maana mimi nimesema mimi nitajichagulia kwa mjinga, Ramsey kwa mwerevu. Hivyo basi mafans msione ni kama tumeanza kuongelea mbaya, basi ni hivyo tu, mimi sina maneno mengine.
Yeah. Yeah.
Basi mkihitaji nyingine nitasema, lakini ile ambayo inaenda kufanyia Sally siwezi.
Yeah.
Usemi.
Siwezi kabisa bro.
Semi. Mimi hata ningesema usiseme.
So bro, kuna ile chupa ulikuja nayo huko ile ya maji.
Yeah.
Hebu ile hata unajua kuna kwa hivyo sema like ukiamua tu uchukue tu uingishe mtu hapo, unaweza mwingisha hapa ndani ya chupa.
Unaweza ika Sally kwa hicho.
Hebu fungua for example venye ulisema.
Yeah, rahisi tu.
Eh? Eh?
Kumwingiza,
Na usifungue hiyo Sally atoke hapa, maana mimi sitasimama hapa. Nitaenda mbio.
Eh?
sijasema hivyo.
Eh?
Oh.
Sijasema hivyo.
So ulisema kwamba ukifungua hivi urushe Sally unamweka hapo ndani na hatatoka.
Haizi toka.
Eh. Haya basi, acha sisi tumalizie hapa. So guys, acha tumalizie episode hapa hivi. So guys, kindly remember to subscribe, like and share. So guys, kama kawaida, thank you for the support. Then nimesema sometimes na feeling sick. I'm sorry for sometimes kuchelewa kupost. But pia on their channels pia niliwaambia kwamba wa make sure wanapatia an update. Sally anakuwa kwa channel yake anapatiana update ya kututusi na kuninini na kuingilia, but it's okay. So Ramsey unajiita?
Inajiita Ramsey ama Janja TV.
Ramsey ama Janja TV.
TV. Unajua hiyo jina Janja wanashindwa kuandika JANJAA space then TV. Yeah, imeingiana. Si ndio?
Yeah.
Kale ka emoji.
Haya basi, nyinyi vile niliwaambia, yangu inaita Obina.
So Obina.